Breaking news, Feitoto Feisal Salum Yanga kimeeleweka. Ebana, saa chache tangu Rais Samia Suluhu Hassan kutaka uongozi wa Yanga kumalizana na kiungo Feisal Salum Feitoto, kila kitu kinaelezwa kimekaa freshi baada ya pande hizo kukutana faragha jijini Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan alitoa rai hiyo kwenye hafla ya kuipongeza timu hiyo ya Yanga baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na kulikosa kiduchu taji hilo la michuano hiyo mbele ya USM Alger ya nchini Algeria. Hafla hiyo iliyofanyika Ikulu Jumatatu iliyopita kutokana na pande hizo kusigana tangu Disemba mwaka jana kati ya Feisal Salum na Yanga, kwa maana ya upande wa Feisal Salum na Yanga, hivyo kusababisha Rais Samia Suluhu kuwataka wamalizane kwa amani. Baada ya hiyo, gazeti la Mwanaspoti limepenyezewa kwamba Feisal Salum alisafiri kutoka Zanzibar hapo juzi hadi jijini Dar es Salaam na juzi mchana akakutana na mabosi wa Yanga kuweka mambo sawa na kikao kiliendelea hadi jana mchana. Taarifa za ndani ya kikao hicho zinasema kwamba mabosi wa Yanga wameafiki kumruhusu Feisal kutua Azam FC, lakini wakiwapa masharti mabosi wa klabu hiyo na management inayomsimamia kiungo huyo aliyefungia Yanga mabao 6 ya ligi kuu bara msimu huu. Feitoto aliingia kwenye mzozo na Yanga baada ya Disemba mwaka jana kutangaza kuvunja mkataba kisha kuilipa Yanga shilingi milioni 112 zikiwemo za mishahara ya miezi mitatu, lakini Yanga ilimgomea na kuzirudisha kabla ya kumshtaki kupitia shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF. Yanga ilimburuza Feisal katika kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwa kuvunja mkataba kienyeji, ambapo baada ya kupitia utetezi wa pande zote mbili ilitangazwa kiungo huyo bado ni mali ya Yanga hadi mwisho mwa msimu ujao. Feisal aliomba marejeo ya kesi hiyo ambapo pia alikwama na kwa sasa alikuwa na mpango wa kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ya michezo kwa maana ya kasi. Hata hivyo, wakati Feisal akiendelea kuchangisha fedha za kwenda kasi, akipuuza wito wa mabosi wa Yanga kumtaka kujiunga na timu hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa rai ya kutaka Yanga imalizane na kiungo huyo kutokana na hadhi yake, na juzi kikafanyika kikao hicho kizito cha saa kadhaa. Jana mchana gazeti la Mwanaspoti lilipenyezewa kutoka kwenye kikao hicho kwamba uongozi wa Yanga ulikuwa tayari kumwachia Feisal Salum aondoke ili ajiunge na Azam FC, klabu inayotajwa ndiyo iliyomtia ndimu tangu Disemba kabla ya dili hilo kutibuka. Hata hivyo, kwenye majadiliano hayo klabu ya Simba ikitajwa baada ya mabosi hao kutoa masharti ambayo kama Msimbazi watayasikia itawashtua sana. Yanga iliamua kukaa na upande wa Feitoto kuzungumzia kwa siku hizo mbili mfululizo ili kujadili mambo mbalimbali ili pande zote mbili zibakie kwa amani. Jambo kubwa ni Feisal atapata baraka akienda Azam FC na sio Simba ambako alikuwa anahusishwa siku za hivi karibuni. Na nukuu, kuna 90% kwa Feisal kwenda Azam na kutambulishwa muda wowote, hiyo ni jana mchana, kwani mabosi wa Yanga wameona kusiwe na mambo mengi kwa vile mchezaji hana mpango na timu hiyo, lakini wakatoa angalizo la kutotaka kuona anatua Msimbazi kutokana na kunasa taarifa ya nyuma ya sakata hili kuna mkono wa watani wao, kilisema chanzo hicho makini na kutoka kwenye klabu hiyo. Kifupi ni kwamba viongozi wa Yanga wamekunjua moyo wake na kumwachia Feisal kwa makubaliano ya kulipa pesa, pia asisaini Simba. Hivyo ni 90% muda wowote kuanzia sasa Feisal Salum atasaini Azam na msimu ujao ataonekana na timu hiyo, kiliongeza chanzo hicho na kufafanua zaidi. Mashabiki wa Yanga walihitaji kusikia kama mchezaji huyo anarejea ndani ya Yanga, ila hawana budi kulipokea hilo, ili mradi mchezaji mwenyewe anataka kuondoka, basi waliopo wataendelea kutetea maslahi ya klabu. Hakuna upande wowote uliopatikana hadi jana jioni kati ya mabosi wa Azam FC, Yanga na upande wa Feitoto na timu yake, kwani muda wote waliokuwa wakitafutwa walikuwa wakiendelea na kikao hicho kilichoanza mapema asubuhi.
Feisal alisajiliwa na Yanga msimu wa mwaka 2018 akitokea JKU ya Zanzibar, ambapo awali alikikuwa ikimpeleka Singida United kabla ya mabosi wa klabu hiyo wa Singida kuruhusu Feisal Salum kwenda Yanga kumbeba kimafia, na alikuwa ni mmoja ya nguzo imara wa timu hiyo ya Yanga kabla ya msimu huu na kabla ya kutibuana ghafla na klabu ya Yanga, ambapo Feisal Salum alitarajiwa kama angejiunga na Yanga angeongeza nguvu ya Yanga kuelekea katika michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa msimu unaokuja, ambapo Yanga kiu yao ni kuona wanafikia rekodi ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kufanya vyema na kufikia hatua ya fainali. Hivyo wanachokitaka kwa sasa ni kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili kuweza kuzima ngebe za watani wao kwa maana ya klabu ya Simba.